Donda la kichwa mkaguzi ni mkono. Hii inadhihirisha kuwa mikono ina thamani kubwa katika maisha yetu, hivyo na sisi tuithamini. Twende ukaone namna gani watu wanapata madhara, namna gani watu wameelimika, namna gani watu wanajua namna ya kuosha mikono au hawajui, ili twende kuwafundisha. Kisasi Joel, karibu. Kwa udhamini wa Hand Washing Club, Tesa na Green Health Tanzania, nimeweza kufika hapa Kimara Baruti katika DDEKF kama unavyoona bango linavyosomeka pale juu, na nakutana na mmiliki wa DDEKF pale ambao atatueleza mambo mawili matatu, ni kivipi anahakikisha watumiaji au wanaopata chakula katika DDEKF wanapata wakiwa na mikono misafi. Mama, shikamoo.
Marahaba za kwako.
Nzuri sana. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Swai.
Mary Swai. Mchaga eh?
Mchaga kabisa halisi.
Wachaga wanasifika sana kwa kutafuta hela. Sasa nilikuwa naomba unieleze kitu kimoja. Unahakikisha vipi usafi na usalama wa mikono wa wateja wako wanapofika hapa kabla ya kupata chakula?
Okay, nashukuru sana kwa hilo. Kabla ya mteja kufika hapa, anatakiwa kwanza aingie hapa nje. Kuna chombo cha sabuni, kuna na ndoo ya maji, maji tiririka. Anatakiwa achukue sabuni then aweke kwenye mikono, anawe kwa maji tiririka. Akiingia ndani tena kuna nyingine pia ya kunawia, kuna sabuni na maji pia. Alafu pia mbele zaidi kule kwenye nani counter kuna sanitizer. Kwa hiyo kwa kweli mimi wateja wangu nawalinda kwa hivyo. Karibuni.
Mama amejinasibu vizuri sana.